Pigie makofi mengi sana wote ambao tumeweza kuja hapa na wale ambao tumewawakilisha, pengine wako na shughuli wamebanwa, lakini wako pia nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa pamoja tumeliheshimisha tawi letu la vijana la Yanga, Young Z hapa Tanzania. Na hili sio tu tawi la Yanga, ni tawi namba 1 Afrika yote ambalo klabu ya mpira linamilikiwa na vijana. Hakuna klabu yoyote Afrika ambayo ina tawi la vijana umri wa miaka 20 mpaka 35. Ndio sisi pekee Young Z. Wanatuonaona hapa wanafikiri sisi tumezeeka. Ni maisha tu. Ni kujitafuta tu. Tukizipata tunarudi kwenye umri wetu. Sisi wote hapa ni 22, 23, 26 kidogo. Hata kwa 30 hatujafika. Tuko hapa hapa kwenye 20 20 hapa. Ni maisha tu. Lengo kubwa la kuanzisha hili tawi, tulivyoenda kwenye kilele cha wiki ya wananchi, tuligundua kwa kushirikiana na idara yetu ya mashabiki na wanachama, vijana wengi mno tulijitokeza uwanjani siku hiyo, na tulijitokeza tukiwa tumevaa jezi mpya za klabu. Maana yake tulitoa hela kununua jezi, na Yanga ndiyo klabu iliyouza jezi ghali zaidi msimu huu Tanzania. Hakuna timu imeuza jezi shilingi 45,000, Yanga peke yake. Na zile jezi zikaisha ndani ya wiki mbili. Lakini pia tulipa viingilio kuingia uwanjani. Nikaja nikamuuliza mkurugenzi, mbona uwanjani kuna vijana wengi, lakini kwenye mfumo huku wa wanachama tuko wachache mno. Klabu hii sasa hivi inaelekea kuwa na wanachama 100,000, lakini ni asilimia ndogo mno ya vijana ambao walikuwa wamesajiliwa. Mimi nikamwambia nikabidhi hilo jukumu, ni organize vijana wenzangu, tuanzishe tawi na tawi hii itakuwa na nguvu. Leo naamini amejionea mwenyewe kwa vitendo kwamba Young Z hatufeli na hatutafeli. Mpaka tunamaliza wiki tatu tulikuwa na wanachama 500. Maana kwa mujibu wa katiba ya Yanga tulikuwa haturuhusiwi kuongeza mwanachama wa 501. Sababu katiba inasema wanachama wasipungue 100 na wasizidi 500. Tulivyotangaza uzinduzi hizi siku tatu tumeongeza wanachama wengine 200. Maanake jumla tawi letu lina wanachama 700. Mkurugenzi akaniambia sasa unaelekea kwenye kuvunja katiba. Leo ananiambia peke yake tumejisajili 286 leo peke yake. Hii tunaonyesha kwa vitendo kwamba vijana tunaliweza hili jambo. Sasa tushakuwa wengi, tunaelekea 800 sasa. Na katiba inataka tuwe 500. Ukienda kwenye utaratibu, nilikuwa napitia yale taarifa za wanachama. Sio wote ambao tuko Dar es Salaam. Kuna wenzetu wamejisajili wako Mwanza, kuna wenzetu wamejisajili wako Dodoma, lakini pia kuna wengine wako nje ya nchi kabisa wamejisajili kwenye tawi hili. Kwa hiyo ambalo mkurugenzi ametushauri na nafikiri ina manufaa kwetu sisi wote, hili tawi letu sasa tuanze kulivunja vunja, tulipeleke kwenye kila mkoa kuanzia kesho. Kesho Jumapili, atadanganya, kesho hatuji kazini, maana leo hatulali, na kama tukilala tuna kazi. Eti mtalala leo? Na tukilala tuna kazi, kazi ya kuota mpaka asubuhi. Kwa hiyo tulichoshauriana, hili tawi tuanze kulivunja vunja. Utaratibu wake uko hivi, na naomba ndugu zangu waandishi wa habari mnisaidie pia kupeleka habari hii ili wanachama wenzetu wa Young Z kokote ambako wapo watakiwa ujue utaratibu. Kwanza tutakuwa na Young Z Taifa. Hiyo ni tawi kubwa zaidi ambayo ni tawi mama. Itakuwa na Young Z Taifa. Lakini tutakuwa na Young Z kwenye kila mkoa. Maana yake Dar es Salaam kutakuwa na Young Z, Morogoro, sijui wapi huko Bukoba, sijui wapi kote.
Kutakuwa na Young Z huko. Sasa unaingiaje kwenye Young Z Taifa? Kutokea hapa kwenye Young Z wanachama 800. Kutokea hapa kuanzia Jumatatu tunakwenda kuidentify kila mwanachama na eneo analotokea. Tukipata wanachama wa Young Z ambao wanatokea Arusha, automatic hao tunawageuza kuwa viongozi wa Young Z Arusha. Kazi yao ya msingi ni kuhakikisha wanatafuta vijana 100 wa Arusha ambao wataunda tawi la Young Z kule kule Arusha. Na likishakamilika, utaratibu wetu huwa upoi, tunaenda kulizindua huko huko Arusha. Maana yake tutakuwa na Young Z Mwanza, wakikamilisha tunakwenda kulizindua. Na Young Z Dar es Salaam, kwa sababu ndio inatokea hapa kwenye Young Z Taifa. Jumatatu tutakwenda kuchagua wanachama wote wa Young Z ambao wako Dar es Salaam. Baada ya kuwapata, tutaitisha mkutano wa kwenda kuchagua viongozi sasa wa kuliongoza tawi la Young Z la hapa Dar es Salaam. Mimi mwenyekiti wenu nitabakia kuwa mwenyekiti wa Young Z Taifa. Sasa tunaingiaje kwenye Young Z Taifa? Wale viongozi wote wa mikoa ndio watakuja kuunda sasa Young Z Taifa. Tukiwa na ajenda tunazungumza, tunakwenda kupeleka, tunakutana. Ipo siku na haitachelewa, na kuahidi mkurugenzi, tutafanya festival moja kubwa sana ya vijana wa Yanga kwenye mikoa yote. Hilo tunalimudu na ni jambo dogo kwetu. Hiyo ndio shida ya pombe kuuzwa bei rahisi. Na umenunuliwa, nimeambiwa. Kwa hiyo kutokea Jumatatu kiwa tunatoa taarifa bwana, tunahitajika tuje kwenye mkutano, ujue wewe ni mwanachama wa Young Z Dar es Salaam, uje kwenye mkutano kwa ajili ya kuzungumza kupitia katiba yetu na kuteua viongozi wetu wa Dar es Salaam wa kutuongoza. Kwa hiyo tutajuana, hata hapa tushajuana hapa. Nani hapa anafaa kuwa mwenyekiti wetu wa Dar es Salaam? Nani ni katibu hapa? Nani ni mweka hazina hapa? Nani hapa ni wajumbe? Kwa sababu katika humo ndio watakaokwenda kwenye mkutano mkuu wa kuchagua rais, makamu wa rais na wajumbe wetu wa Exco inshallah. Kwa hiyo niwaombe, tukienda kwenye huo mkutano tuchague watu sahihi wa kutuongoza Dar es Salaam kwenye Young Z yetu. Mimi nitakuwa Young Z Taifa. Dar es Salaam inabidi lipate kiongozi ambaye atawasilisha ajenda zetu tuweze kulipambania tawi letu liende mbele. Lakini mkurugenzi, ombi letu hapa, tumealika matawi mbalimbali. Wako hapa matawi tofauti tofauti wa Yanga ambao wamekuja kutuunga mkono. Lengo la kufanya uzinduzi huu, namba moja, ni kuhakikisha tunayamotivate matawi mengine yanakuwa hai. Tunayo matawi mengi ambayo huwa hayakutani, hayafanyi shughuli yoyote mpaka pale tunapohitajika kwenda kwenye mkutano mkuu. Sisi tunataka tuwe mfano, tengeneze matawi ambayo yako hai. Matawi yakishakuwa hai, ajenda zote za club kukamilika ni rahisi. Tutakuwa na uwezo hata wa kuuziana tiketi kwenye matawi, sababu yapo hai, tunatambuana. Kwa sasa hizi mimi nikiwa kuna mechi ya Yanga, nina uwezo wa kuchukua tiketi 500, wanachama wangu nao wako hai na wote tukawauzia. Kwa hiyo tunataka matawi mengine muandae shughuli kama hizi, mkutane, mzungumze, mbadilishane mawazo na namba. Hapa kuna Young Z walikuja wenyewe, lakini leo Mungu kawabariki. Mzee umenuna, unakaa unaondoka mwenyewe bado au mshapata? Sasa tulikubaliana tukifika humu ndani tunapiga simu vindege, tutaomba msamaha kesho. Usiposamehewa maana yake wewe na huyo mtu hamfanani. Unayefanana naye yuko humu humu ndani. Yaani wewe kufanana naye kimaisha unaekesha naye humu, ndio wa kwako huyo. Yaani ndio akili zenu zinakwenda sambamba. Ukipata mtu wa huko saa hizi kalala mtasumbuana. Kwa hiyo ni washauri wanachama tutafutane humu humu. Humu humu. Yaani itokee siku moja tunaalikana. Bwana, tunakuja kwenye hakika ya mtoto, tukirudi hesabu tunakwenda kufanya 40 ya mtoto, wanachama wanatualika. Tukienda kwenye hesabu iangukie leo. Mtoto alitengenezwa leo. Kwa hiyo tujiandae kwa huo mkutano na tutakwenda kufanya mkutano wetu chini ya idara yetu ya mashabiki, itatuongoza tupate viongozi ambao wataibeba ajenda ya Young Z Dar es Salaam.
Kwa wale ambao mlikuwa hamna taarifa, kadi zinatolewa pale. Wote ambao mmekuja hamjapata kadi, pale kwenye kile kibanda kuna maafisa wa idara ya wanachama wanatoa kadi pale. Wako pale, nenda pale, jina lako unapata kadi. Sasa bwana nani? Cliff ndio wewe unatoa kadi eh? Sasa mkienda mwe makini na majina yenu, kwa sababu tayari naona mshachangamka. Unaweza ukaenda jina Joseph akakupa Joana. Kafika nyumbani asubuhi, mbona picha sio yako? Sasa basi, kwa nafasi hii, ili dunia ione kwamba tawi hili lipo hai, mkurugenzi, kuna wanachama baadhi tutawaita hapa ambao utawakabidhi kadi zao na itathibitisha kwamba kadi hizi zimeprintiwa na zipo. Kwenye tawi hili tuko watu tofauti tofauti, na baraka tuliyoipata tunaye, kwanza tunaye mrembo ambaye hivi alikuwa Miss Tanzania mwaka gani? Tatuambia akija hapa. Tunaye Miss World Tanzania Africa, Miss World Africa Miss World Africa. Yaani huyu ilifika hatua Tanzania yote akatafutwa mrembo akashinda yeye. Alafu ni mwanachama mwenzetu. Raha iliyoje. Yaani nchi hii tulitafuta warembo, yeye ndio akawa mrembo namba moja. Na bahati nzuri ni kwamba hajaolewa. Na mwanamke akiwa hajaolewa huo uchumba usikutishe. Yaani maana yake kama kwenye mechi upo hatua ya makundi, pambana kwenye group stage, wewe ndio ukaongoza ukawa pili ukaenda robo finali. Kuna mtu yuko na Halima amenikata jicho. Ndugu yangu vumilia, huyo ni mwanachama wetu, atakuwa wako akishuka hapa. Kwa hiyo tuanze kumpandisha mrembo Halima jukwaani, na naomba makofi mengi tukimkaribisha Miss World Africa. Chuma.
Kanyaga, kanyaga. Ushaiweka hapo juu ya mfano.
Wewe angalia mbele kwanza. DJ subiri. DJ subiri kwanza. Angalia kwanza wanachama wenzio wasalimie. Wasalimie kwanza.
Mambo mambo wananchi, naitwa Halima Kopwe, ni Miss Tanzania 2022, Miss Tanzania 2022, na niliwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya Miss World mwaka huu mwezi wa tatu, na niliweza kufika top 40 na pia niliingia top 10 ya Beauty with a Purpose Project. Sijaolewa bado, lakini sipo kwenye market, sitafuti bado.
Tushaelewa.
Tutaongea na Ally Kamwe. Tutaongea na Ally Kamwe vizuri.
Halima yaliyomo siamo? Siamo. Mkurugenzi mkabidhi kadi yake. Yaani ukisikia Mungu alitulia akatengeneza mtu. Ndio Halima. Alafu ukitaka kujua Yanga, angalia hata wanawake wa Yanga utaona tu. Kule kwingine unamkuta Maboko. Sawa. Chukua simu hapo 0655. Namba ya Halima hamtaki? Hamtaki competition. Sawa, twende fasta fasta ambao tutawaita hapa, mtakuja chapu kwa haraka tuweze kupata kadi zetu. Olivia Stanislaus. Olivia Stanislaus ndio huyo. Haya njoo. Sio. Olivia Stanislaus yuko wapi? Ndio huyo. Da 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 huyo. Da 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 huyo. Hey. Hey. Vipi? Olivia, umeolewa? Bado?
Bado. Njoo njoo Olivia. Tuongezea nani? Asante. Njoo njoo nyingine. Sasa Olivia, mtego huo unauingia kirahisi mno. Olivia amekaa kibanda kipi?
Kuna bwana anaitwa James hapa.
Ngoja kwanza akapata 12,000 yetu yule. Tuhakikishe imeenda wapi pale. Sawa.
James
Haya. James Kiunsi. Chap kwa haraka James Kiunsi, chap kwa haraka.
Luka.
DJ anayefuatia Lucas Mkono, chap kwa haraka Lucas Mkono. Mkono. Yes, DJ Lucas Mkono njoo. Kina dada ambao mpo Yangzi, kuweni makini na wanaume wanaobeba vikombe vyekundu. Waga hawana hela. Glasi nyekundu angalieni, huo ni mtego, wanawatega. Haya, anayefuatia Johari John.
Johari Mustafa. Johari Mustafa.
Johari Mustafa. Johari Mustafa. Johari Mustafa.
Pesa nyingine
Johari yupo mbali. Anayefuatia
Queen Kajila.
Queen Kajira. Queen
Anayefuatia Johari Mbilinyi, Johari Mbilinyi.
Kalala. Johari Mbilinyi. Hawa wako wapi wote? Bwana, wanachama wangu wako wapi? Na tulikuwa nao humu, kila naita yumo. Haya. Haya. Midlesa Maswet. Jina la kizungu. Midlesa. Yupo. Huyo hapo. DJ mlete huyo. Mwanamke. Midlesa yuko wapi? Ehe. Njoo hapa. 06 ngapi ngapi? Njoo unaitwa huku. Njoo unaitwa huku wewe. Njoo huku. Njoo huku. Wawekezaji wapo hapa. Chukua, chukua, chukua. 7,000. 7,000 kwa maisha ya sasa hivi hujapata sukari hapo. Mtego. Kwa taarifa ni kwamba tawi letu mpaka kwa data tuliyokuwa nayo ambayo ni wanachama 700 kwa leo, tuko wanaume 250, wanawake 450. Kwa maana yake tuna tawi letu lina wanawake wengi kuliko, na sio jambo baya. Na sisi wanaume wa Yangzi haitukwazi. Si ndio bwana? Kadi zimeisha.
Tufanye zimeisha kwa hapa kwa sababu mpira wote uenda pale akachukua foleni.
Basi, anasema sababu unataka tupate burudani ambao mjapata kadi ziko pale. Kwa yule bwana mwenye jezi ya Yanga ya kijani, fika pale chukua kadi yako, uondoke nyumbani ukiwa na kadi yako.